Vipi bro?
Kama tuko vizuri
Kama kaa niambie. Tuko vizuri kabisa kama juzi na jana. Yeah.
kama juzi na jana. E bwana Silver D. Silver D mkali wa kibao cha Hatuji Tena.
Sikia, niliongea na mwanao mahali 300,000. Leo nimekuja kwako baba mko, nataka ng'ombe 9. Hatuji. Hatuji tena. Yeah.
E bwana, Hatuji Tena ikipigwa live kutoka kwa mchizi wetu Silver D ambaye tuko naye hapa kupiga story mbili tatu kuhusiana na kazi zake. E bwana tuje kwanza na hii Hatuji. Hatuji. Hatuji ilikuwaje kwaje, idea yake ilikuwaje? Ni moja, wakati mara kwanza unakuja na idea ya Hatuji, ulikuwa katika situation gani na modi gani?
Situation niliyokuwa nayo hiyo siku, kuna siku moja nilifikiria, unajua si watu wa mambo mengi mtaani, si unajua eh? Sasa siku moja kuna mtoto wa kike mmoja nilikuwa nataka nimchumbie, nikapeleka hela barua huko mitaa ya Vikindu. Baada ya kupeleka hela barua huko Vikindu, wakaniletea mambo mengi, yale mambo mengi da, nikampigia mshenga wangu nikamwambia bana, kuna moja mbili tatu hapa, hela barua pamoja na hela mahali imeongezeka, na kama imeongezeka hapa kuna vipengele. Kwa hiyo da, mshenga akaniambia wewe umejipangaje? Nikamwambia mimi nilichokuwa nacho. Akaniambia da, hiyo kiufupi imekuwa ngumu kutokana na wewe ulichokuwa nacho, na inaonekana kabisa hao wazee wamekomaa hapo walipokomaa, wewe fanya utakavyo na wewe mwenyewe. Nikamwambia da, kama mimi siende, unaona au unaonaje mzee? Akaniambia basi sawa, wewe ambie tu hatuji, unaona. Nikamwambia basi kwa ngoja niwaambie hatuji tena, ili ajue tu kabisa moja kwa moja mzee wao amekata tamaa, unajua. Kwa hiyo nikamwambia bana, nikampigia simu yule mzee, nikamwambia bana, hapa naona kama kuna mambo mengi yameingiliana, na kama kuna mambo mengi yameingiliana sisi hatuji tena. Kwa hiyo nikaona hii ni kitu cha kwenda nacho mjini.
Bwana, ndio ikaja Hatuji Tena sasa.
Ya idea hatuji tena. Endapo hapo nilipoileta, kuna ndugu yangu mmoja nikampigia simu anaitwa Stizo MC, na yeye pamoja anafanya sana muziki, nikamwelekeza bana, kuna moja mbili tatu, kuna idea hapa nilipo nayo, njoo mtaani tufanye kazi. Alipofika mtaani akaisikia idea yangu, akaniambia hii kitu, na kama hii kitu tunaondoka nayo mjini, unaonaje tuifanye? Nikamwambia okay, poa, tutaifanya. Kweli tukaenda studio tumeifanya. Baada ya kuifanya pale ile nyimbo tukaitoa challenge, ile challenge ikatembea sana mpaka ikafikia huko kwa kina MC Mboneke huko, wakaiona wakaipenda, watu wengi kibao wakaipenda. Mwisho wa siku Mboneke akamdm Stizo, Stizo alivyoongea naye, Stizo naye akaleta mambo mengi, akaona okay poa, ngoja aluke na nani na MC Mboneke. Kwa hiyo Mboneke akaipitia kwa juu.
Kuna kitu kama nimeweza kujifunza hapa, yaani kuna kitu ambacho nilikuwa sikijui, ni kama umenifungua hapa. Ina maana nimeona pia MC Mboneke amekuwa ni mtu ambaye anatumia sana neno hatuji. Ni kwamba hiyo neno hatuji ni idea ambayo imetoka kwenye nyimbo yako sasa.
Hapana, haiko hivyo. Idea ya MC Mboneke imebaki kama idea yake, lakini mimi nimetoa kama nyimbo. Sawa. Yaani hapo kuna vitu viwili tofauti. Kumbuka MC Mboneke sio msanii. Umeelewa? MC Mboneke ni comedian. Kama comedian yeye anatumia idea ya hatuji tena kama ni kichekesho. Umeelewa? Ila mimi nilitumia kama muziki. Kwa hiyo kutokana ni vitu viwili vilivyoshabiana vyenye mfanano, akaona ngoja na yeye apitie kama msanii, aigeuza kutoka kwenye komedia yani kichekesho mpaka kuleta kwenye muziki. Lakini mawazo yangu na mawazo ya MC Mboneke yalikuwa mawazo mawili tofauti. Umeelewa? Mimi niliwaza kimuziki zaidi, yeye aliwaza kikomedia zaidi, kwa sababu mimi sio mtu wa komedia. Umeelewa? Kwa hiyo na maana moja kwa moja mimi nikaifanya kama muziki, yeye akaipenda kutoka kwenye komedia mpaka kuileta kwenye muziki. Lakini idea ya hatuji tena ndo imeanzia huko, yani imeanzia Vikindu. Yeah.
Tuje kwa upande wa nani, inaonekana ni kitu ambacho umeweza kukiandika, umeweza kuja nacho na kitu ambacho kimetokea in real life, yani ni kitu ambacho kina uhalisia ambacho umekuja nacho. Kwa unapo tuseme tuzungumze sasa kwa kitu ambacho unakuwa unakiandika ambacho kwa ajili ya kwa kukiimba, unakuwa unakiandika kitu ambacho kinakuwa kimekutokea live kwenye maisha yako. Kunakuwa na ugumu kiasi gani na kunakuwa na urahisi au kunakuwa na urahisi kiasi gani ukifanya kitu kama hicho ambacho unakifanyia kazi, kitu ambacho kimetokea, kina ukweli wa kutokea katika maisha yako?
Yo, okay, nakuelewa. Yaani kuna kitu cha kinatokea kwenye maisha yangu na hapo kuna kitu nimemsikia mtu. Sawa? Ni vitu viwili tofauti.
Hiki kutokana kimenitokea, nimebeba uhalisia, yaani ule wa ndani kabisa, kihisia zaidi, umeelewa? Ila kile cha kuhadisiwa naweza nikaimba kihisia, lakini hakitokuwa na historia ya ukweli kwa ndani yake. Ila hii Hatuji Tena ndani yake ina historia ya ukweli, kwa sababu humo ndani kuna verse nimeimba kwamba watu wanasema kutoboa mpaka uroge, nami sikusubiri nikasafiri mpaka Njombe. Nilipofika Njombe nikapelekwa kwa mganga, huyo mganga noma, yani hatari kwa mitishamba. Da, hayo masharti kiukweli mimi siwezi, nimtoe bi mkubwa kama wewe ungeyaweza. Yani hivyo ni vitu kwamba vimenitokea, nishawaifanyaga hivyo vitu, japokuwa sikwenda Njombe. Umeelewa? Si unajua katika moja mbili tatu katika hizi harakati zetu za mziki unakutana na watu wanakupa ushauri mwingine, mwanangu, ili utoke ili ufike inabidi nenda sehemu fulani, kuna mtaalamu yuko vizuri. Yes. Kuna mzee wa manganje nganje ama kechekeche, umeelewa? Basi ukienda hapo moja kwa moja unaweza kufanikiwa, lakini unaweza ukaenda na usipate hicho ulichokitegemea au ulichokitarajia. Kwa hiyo hiyo inatokea katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo hiko ni kitu kwamba kimenitokea. Na kuna ngoma zingine nimeziandika hazijanitokea au ni story tu ya kufikirika. Yeah.
Tuje kwa upande wa game ya Bongo Flava, lakini pia kama ulivyosema huo ni wimbo wako wa Singeli. Kwa upande wa game la Singeli na Bongo Flava kwa ujumla, umeingia kwenye game saizi, tunaweza kusema kwamba umeingia jumla jumla. Game tokeo ulivyoingia unalionaje sasa kwa sasa?
Tangu nilipoanza kuingia au kufanya mziki na kulingana nilikotoka mpaka nilipokuwepo ni vitu viwili tofauti. Unajua mimi ni mtu wa mkoani, umeelewa? Nimetokea Mtwara mpaka kufika hapa Dar es Salaam, kilichonileta hapa ni mziki. Sawa. Kule nilikuwa naimba, lakini media za kule sinajua tena hazina nguvu kama huku Dar es Salaam. Huku ndo jikoni. So kuna hatua fulani nimepiga, huwezi kulinganisha na ya nyuma. Hapa nilipo japokuwa sijafika bado, lakini namshukuru Mungu kwa hatua niliyofikia, kwa sababu mimi sifanyi mziki wa singeli peke yake. Mimi huyu huyu unaoniona ninafanya mziki wa
Unataka kuniambia kwamba unafanya na Bongo Flava pia?
Bongo Flava, nafanya mziki wa trap, nafanya miziki aina tofauti tofauti, kwa sababu mimi ni bidhaa. Umeelewa? Kama mimi ni bidhaa, ina maana nafanya mziki wa aina tofauti, kwa sababu mpaka hapa nilipo sijajua ni ipi itakayonipeleka mjini.
Hapo hapo umezungumzia kuhusiana na kwamba unafanya muziki mwingine Bongo Flava, muziki wa trap. Kwa upande wa vibao ambavyo vimeweza kwenda sokoni mpaka hivi sasa au vimeweza kwenda kwa mashabiki kwa upande wa Bongo Flava, unaweza ukatutajia hata viwili vitatu ambavyo unaona kwamba vimeweza nini, vimeweza kukupeleka mjini?
Vibao viko vingi sana, lakini kuna kipande kimeenda, kuna vipande vingine havijaenda. Nimebahatika kufanya mziki nyimbo moja na mjamaa mmoja wa Nigeria. Sawa.
Nigeria. Nigeria, tubaki hapo kwa Nigeria. Nigeria ilikuwaje kuwaje?
Nigeria aliniDM yeye mwenyewe. AliniDM akaniambia, bana, nimependa kazi zako, so nataka nifanye kitu na wewe. Nikaona okay, haina shida. Kwa hiyo nikafanya naye nyimbo moja. Lakini kuna kazi zingine nimefanya nazo na watu tofauti tofauti. Kuna Nigeria, mtu wa Zambia, South Africa nimefanya nao, lakini bado hazijavuma hazijafika kwa huo ukubwa huo, ila kwa sehemu niliyokuwepo namshukuru Mungu kwa sababu kuna hatua fulani niko nayo. Yeah.
Sawa. Show tunapata mzee wangu, show zinakuja. Watu wanakuja mezani kwa ajili ya nini?
Mezani zinakuja, lakini sasa nyingi sana watu wanataka free. Unajua bado hatujafika. Kwa hiyo kama hatujafika watu wanataka sana zile za free za kitonga. Sasa mimi yani mambo ya kuniambia kwamba tunakutafutia nanili uzoefu nini, mimi mambo nishafanyaga huko nyuma. Kwa hiyo naamua tu zingine niachane nazo kwa sababu hazinisaidii chochote. Umeelewa?
Lakini hapo hapo tukigusia kuhusiana na muziki wa Singeli, tumeona ni kwa siku za karibuni wasanii wamekuwa wakitoka sana, yani wakiweza kunini kutoka kwa njia ya kuimba live. Tumeona kina J Combat, tumeona kina JTMC na wasanii wengine wana zile show za live waga zinawatoa sana kuliko kuingia studio moja kwa moja. Vipi kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema naweza nikafanya vile nikaenda na naweza nikafanya vile nisiende, kwa sababu alivyotoka fulani mimi sio ndo nitatoka hivyo. Kila mmoja kuna njia aliyoandikiwa. Kwa hiyo mimi sijaamini kwamba njia hiyo ndo naweza nikatoka. Kwa hiyo ndio maana nina imani kwamba hapa nilipo ninachokifanya nina imani nacho. Yeah. Kwa hiyo alhamdulillah kwa hatua niliyokuwepo nayo. Namshukuru Mungu.
Tumalizie sasa neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanafuatilia, ambao wanataka wafuatilie, lakini kuna wale ambao wanafuatilia mziki wako ikiwemo Singeli, Bongo Flava na Trap kama ulivyosema. Neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wako.
Mashabiki zangu mimi nawapenda sana kama wanavyonipenda wao. Pia naendelea kuwaomba waendelee kunisapoti kwa hatua niliyokuwepo nayo, kwa sababu sijafika bado. Kwa hiyo na imani kabisa bila wao mimi siwezi kufika kokote. Kwa hiyo naomba waendelee kuwa karibu na mitandao yangu ya kijamii. Ukizungumzia Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, yote ni mitandao ya kijamii itakayowafanya wao wapate kazi zangu kirahisi. Yeah.
Bwana, nashukuru sana ndugu yangu Silver D.
Silver D good boy. Sikia!
Tuko vizuri.
Nasema hivi, watu wanasema kutoboa mpaka utoboi mpaka uroge, na mimi sikusubiri, nikasafiri mpaka Njombe. Nilipofika Njombe nikapelekwa kwa mganga. Huyo mganga noma, yani hatari kwa mitishamba. Da, imeisha hiyo.
Hatuji.
Hatuji tena.